Kuhusiana na mwenendo wa udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Kwa hiyo limefunguliwa toka tarehe 28, yani jana, lakini toka pale tulipotangaza tarehe 25 tulitoa fursa ya vyuo sasa kutangaza wale waliopata udahili. Sasa baada ya kutangazwa wale waliopata udahili ile tarehe 25 na vyuo vyenyewe, ni kwamba baadhi yao walipata udahili zaidi ya chuo kimoja. Sasa zoezi lile la dirisha la pili na zoezi la kujithibitisha kwenye chuo kimoja, haya yanakwenda sambamba na tunatarajia zoezi hili litakamilika tarehe 6 Septemba 2023, siku ya Jumatano. Kwa hiyo pale tutakamilisha lile zoezi la udahili kwa wale wanaoomba katika dirisha la pili, lakini tutakamilisha pia zoezi la kujithibitisha katika awamu ya kwanza kwa wale ambao wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja. Mwaka huu tunatarajia tutakuwa na madirisha matatu. Kwa hiyo dirisha sasa tuko kwenye dirisha la pili. Litakapokamilika dirisha la pili, tutaanza dirisha la tatu, na tunatarajia dirisha la pili litakapokamilika tarehe 6, vyuo vitaendelea na mchakato sasa kupitia zile mamlaka zake za seneti na bodi mbalimbali, na tarehe 20 sasa mwezi Septemba vyuo vitaweza kutangaza majina ya wale waliodahiliwa katika ile awamu ya pili, na wale ambao watakuwa wamepata chuo zaidi ya kimoja na wenyewe watatangazwa, na zoezi tena lile la kujithibitisha litaendelea. Kwa wale ambao watakuwa wakukamilisha kujithibitisha katika dirisha la kwanza, watapata fursa tena kuendelea wakati uthibitisho wa dirisha la pili utakapofunguliwa. Kuanzia tarehe 25 hadi 29 Septemba 2023 tutakuwa kwenye dirisha letu la tatu. Tutakuwa kwenye dirisha la tatu ambalo kwa kalenda yetu ndio litakuwa dirisha la mwisho. Sasa naomba nitoe wito kwa waombaji wote wa udahili na wale ambao wamekwisha kupata waweze kuzingatia ratiba hii ya udahili, na nitoe wito pia kwa vyuo vya elimu ya juu kuzingatia ratiba hii ya udahili kama ambavyo ninaiwasilisha. Kuhusiana na mwenendo wa udahili sasa, ni vizuri sasa tukajua tumefikia wapi, na je, zoezi hili la udahili katika vyuo vya elimu ya juu kwa shahada ya kwanza linaendeleaje? Kwa ujumla, zoezi la udahili wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania linaendelea vizuri. Linaendelea vizuri sana, na tunashukuru, tunawashukuru wadau wote, tunawashukuru vyuo vya elimu ya juu, lakini tunawashukuru pia wale waombaji kwa maana ya wanafunzi na wazazi kwa ujumla. Waombaji wanaendelea kutuma maombi yao katika hii awamu ya pili. Wale ambao hawakupata fursa au wale ambao hawakupata nafasi katika ile awamu ya kwanza wanaendelea kutuma maombi yao. Lakini wale waliopata chuo zaidi ya kimoja na wenyewe wanaendelea kujithibitisha. Na katika mfumo wetu sisi wa Tume ya Vyuo Vikuu ambao unaratibu udahili wa vyuo vyote, huu mfumo unazungumza moja kwa moja na vyuo vyote, kwa hiyo unaweza kuona kinachoendelea. Kwa hiyo unaona kwamba waombaji wanaendelea kutuma udahili, lakini unaona kwamba sasa wale ambao walipata vyuo zaidi ya kimoja wanavyojithibitisha. Sasa mpaka ninakuja kuzungumza na nyinyi ndugu waandishi wa habari, tayari wale waliopata chuo zaidi ya kimoja 23,387 wameshajithibitisha kwenye chuo kimojawapo. Lakini nafikiri tukumbuke kwa miaka yote tunapoanza udahili, unajua udahili kila mwaka wa shahada ya kwanza wanaoomba udahili sio wale walioomba mwaka uliopita. Kwa hiyo udahili kila mwaka unakuwa na watu wengine. Kwa hiyo wale wanaoomba udahili kwa mwaka unaofuata huwezi kusema kwamba wana uzoefu. Hawana uzoefu kwa sababu ndio wanaomba udahili kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunachokifanya wakati wote tukishakamilisha lile dirisha la kwanza, baadaye huwa tunatoa mwenendo. Sasa mwenendo unapokuwa kazi yetu sisi ni ya uratibu, udahili unafanywa na vyuo. Kwa hiyo wakati huo sasa unakuwa na fursa ya kuangalia ule mwenendo udahili unavyoendelea katika awamu ya pili au ya tatu, itategemea uko kwenye awamu gani, lakini pia unapata fursa ya kuona wale wanaojithibitisha na kama kuna changamoto zozote, ili kuweza sasa kuwafahamisha ni kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye. Kitu gani wanachotakiwa wafanye. Sasa changamoto ambazo unaweza ukaziona, mojawapo mtu anaweza akawa alipofungua akaunti kwa sababu moja ama nyingine amesahau.
Sasa akisahau password, ni chuo ambacho kinaweza kikamsaidia aweze pia kuipata. Kwa hiyo niseme tu kwamba